Kwa mimi nikaa nimeganda pale pale chini ya mti. Nimesikia, nimesikilizia, baada ya masaa kama matatu hivi nikaona watu wanakuja wanaongea tu. Kwa nyuma yangu, kwa mimi nimekaa kwa mbele hivi. Story story story, mara kufika paka hawa hapo. Watu wanne. Wanawake wawili, wanaume wawili, na yaani yeye wakiwepo mwanamke wa kwanza na mwanamke mwingine afu na wanaume wawili. Fika wakakaa fresh, tukawa tumejoin sasa, jumla inamaanisha na mimi watano. Stories zikaanza kuendelea pale. Akanitambulisha, bana, mimi ndo huyu mume wangu na nini. Ah, ndo tunamsikia man ah. Na wale watu wenyewe wao kwa watatu ambao wamekuja au ambao watatu wamekuja nao, wale wenyewe design yao ni kama yake ile ile, yani ni watu fulani ambao mimi mwenyewe niliwaangalia tu nikaona hao na wenyewe ni binadamu wawili, yani nusu binadamu nusu jini. So yani watu wa kawaida, yani wale ambao eti kabisa eti binadamu hivi hamna no. Sikuona na kwato wala ni walikuwa na miguu kama miguu ya kawaida, lakini kwa jinsi nilivyoona design yao sikuelewa elewa yani. Basi nikaendelea kukaa nao pale kupiga nao story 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 mpaka ikafika kama saa 12 jioni, tambulishana na nini kila kitu, na wakasema nyumbani watakuja kututembelea siku gani na nini. Safi, na hadi wakanisiba na huyu kanae nini, tulia na next time mtakuja mfunge ndoa, tutakuja si pia si bana tunaishi. Waliniambia si wanaishi si wapi wapi huko, damaanisha yani wenyewe wanapoishi kwanza hata jina lenyewe hakunitajia wenyewe, wametuambia si tupo tuna iko siku utaenda nyumbani na wewe mwenyewe utapaona na nini. Nikamwambia basi sawa, haina tatizo. Haya bana, si ni ndugu zake, kujitambulisha. Yule mwingine alikuwa mjomba wake, yule mwingine wa kike mdogo wake, huyu mwingine ni kaka yake. Nikamwambia basi poa, haina mbaya, fresh safi safi na nini, poa. Wakaondoka hiyo saa 12 wenyewe wakaondoka wanne tena, na yeye huyu wife akawa escort, akaniambia na wewe twende. Nikamwambia poa. Tukaenda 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 kuwafikisha, kuna sehemu kuna nani bwawa tu, yani bwawa la maji kubwa tu. Fika hapo si tukawa tumebaki kwa huku, kwa sababu ile bwawa lazima waruke ndio wenyewe waingie upande wa pili ndio wanyooke waende. Sisi tukabaki upande wa huku, wenyewe kweli wakaruka, tukaagana na nini pale safi, wenyewe wakaruka upande wa pili, hao wakawa wameenda. Sisi tukarudi zetu sasa huku, ndo kurudi ndo akanambia sasa twende nyumbani, mimi ndugu zangu nadhani umeshawaona ndio hao, lakini pia nyumbani kwa siku utakuja ndio kupaone. Nikamwambia mimi na mbaya, basi poa, twende zetu sasa nyumbani. Tukaenda, lakini wale watu bado wakawa huko kichwani kwangu tu nafikiria watu nilivyoona, yani ndio hivyo, ni majini na wenyewe, kwa sababu kwa ile appearance ya kuangalia tu watu, unajua binadamu kama binadamu unamtambua, na jini kama jini lazima, hata kama hujawahi kumuona jini, unajua huwa kuna msisimko fulani tu hivi, lazima utajua huyu sio binadamu wa kawaida. Nikaona sawa, lakini sikutaka kumwambia. Kaenda tu nini fresh, kakaa tukatulia, kwa sababu nishaona ndugu zake, yeye mwenyewe ni jini, achaonyesha design za ujini wake. Sasa nikajua tu na wewe kama ni jini huwezi kuwa na ndugu wa kawaida, lazima na wewe utakuwa na ndugu ni majini tu. Kaona basi poa. Kaenda na nini safi, fika tukatulia. Saa nyumbani pale safi safi nini. Poa kama kawaida yangu mzee Chief Kuka, nikaungurumisha kitu na nini pale. Fresh safi safi. Tulia, tukagonga msosi. Tukakaa tukawa tunaangalia TV na story story tu fresh safi. Hata mimi nikamchomekea tu bana da, lakini kwa nini bana mimi nakuwa kama vile sasa paka saizi yani nakuwa sio mtu wa kushikashika hela, nilikuwa nimeweza kushika hela kule shop na kwenyewe kule ndio muona jam, nikienda fungua dukani madusko hayaonekani, maokoto funga na kufungua sio issue. Sasa nafanyaje wife wangu? Hem, jaribu kunifanyia hilo na mimi nikae standard ninyoke. Yani wewe kuhusiana na hayo mambo siwaze kabisa, nishakwambia ondoa shaka kuhusu hela, hapa zipo nyingi. Na mimi ndo maana nimekwambiaje, wewe umependekezwa hadi kwetu, unipenda mimi na mimi nimekupenda wewe, na mimi nataka tuishi na wewe. Sasa usiwe na wasiwasi, hofu ya nini? Hela. Hela kitu kidogo sana, ni kitu cha kawaida sana. Utapata hela mpaka wewe mwenyewe utakimbia, utazikimbia, utajadi chumba kizima. Akamwambia da, kweli? Anambia ni kweli kabisa, wewe niamini mimi. Ngoja mimi nikulishe. Ila na wewe next time utakuja unilishe na ulishe na watu wengineo wengi. Wewe nenda dukani kama hivyo unakosa unarudi safi, mimi nipo, hela zipo, tutakula na nini tutatulia. Kwani tatizo lako lingine ni nini? Da, mimi nikamwambia si unajua tena mimi mtu msafi, mtu wa kunyuka nyuka, hata bling, hata laba kali, t-shirt kali nini, jeans. Vitu kama hivyo basi, kama starehe zote zimezuiliwa kwa sababu haitakiwi ninywe pombe, haitakiwi sijui nivute sigara, haitakiwi nivute bangi, masharti hayo, wala haitakiwi starehe aina yoyote zaidi ya kutoka kazini na kutulia nyumbani, fanya kazi za nyumbani na kutulia, ndo masharti yaliyonipa.
Sasa nikaona basi poa, basi hata ulevu wangu kidogo niangukie kwenye kuvaa hata vizuri next time na nini, hata ukienda zangu shop kweli watu wanasema yes, vitu kama hivyo. Akasema bana, wewe kuhusu kuvaa si ndio? Wewe unataka vizuri tu kabisa. Wewe unaona wewe si unauza nguo? Nikamwambia eh. Unaona pendelea sana kuvaa vizuri. Nikamwambia ndio hivyo sasa, utauzaje nguo afu uvae vibaya? Wewe ndio kioo, wewe ndio kioo cha jamii kuonyesha bana kweli mimi navaga hivi na nini vitu kama hivyo. Ah, basi sawa, haina tatizo. Poa, siku tukakaa nini next time siku moja nini da. Anambia basi bana poa, leo siku gani? Leo ni Jumatano. Hii Jumatano leo mimi mwenyewe nitaenda kazini, nitawahi kutoka kama kuna saa 8 hivi. Nitakuja tutaenda kufanya shopping yako, sio na wasiwasi. Asubuhi akanambia fresh, wakati tunaenda zetu job, yeye akaingia zake job na mimi nikaingia job fresh. Fresh nini ngoma nani kweli? Mimi nikaa nimeshafika 7:30 home, nimemsikilizia, nimefanya fanya maelekezo ya msosi na nini safi, naye akaja fresh, tukala wote kwa pamoja fresh, tumaliza tupumzika kidogo, tukaondoka kuelekea town. Kwa town nini fresh, mzee mzima hadi shop. Sasa vitu vyangu mimi sinavijua tena, mtaalamu mwenyewe Mnyamwezi, nikana ngoma na jeans kali, nikachagua jeans zangu 4, chagua t-shirt zangu kadhaa, viatu vyangu pia kadhaa. Chukua na mikapelo michepe, wanapendelea sana mikeno, nikagonga na yenyewe safi safi. Naambia hapo umeridhika? Nikamwambia hapa safi safi. Sasa kingine, nikamwambia kingine hamna tena. Sasa hizi na starehe gani tena bana? Tena starehe nyingine labda majuisi juice nini. Nikamwambia fresh, haina noma. Tukachukua na majuisi juice pale fresh. Tukaingia zetu maskani. Hapo mimi kidogo mwenyewe roho yangu imesuzika tu, sasa nitafanyaje kwa sababu tayari nishapigwa pini. Kaona poa, so issue poa. Kachukua chukua wewe na nini. Tukatulia pale maskani safi safi, mzee nikang'aa. Sasa da. Sasa mimi nikaa namchomekea kutoka tutoke hata out sometime, kwa sababu mwezi wenyewe mimi nimeng'aa na nini, naona madusu kwa nayo, lakini hataki kunishikisha kama kaa hata na 500,000 hii hapa, kaa hata na milioni hapa, hata wewe mzee mzima hata kidogo ile wewe unachomwa makokoto na nini. Kana nimepigwa pini. Sasa alikuwa anajua sijui mzee baba bado hajanipigia ile pini ya kibabe, kwa sababu naweza nikajipindua hata nikajikuta niko bar hata na mapisi wengine mara kuvimba nao. Kaona sio issue bana, hivyo hivyo mimi nakuwa nakata sina kitu. Da, sasa hiyo yenyewe umeng'afu una hata 100. Kaona basi poa, sio issue bana, hivyo hivyo nini. Da, nikaona akili ngoja leo nimchomeke, nikamchomekea bana mama mtwe. Hiyo nini? Da, mimi nilikuwa nataka tutoke hata kidogo nini leo, yani kwa sababu umeshatoka job unaoga nini kidogo. Twenzetu tukapumzika, tukaikata hata saa 5 5 hivi saa 6 turudi zetu kupumzika. Sasa sehemu gani? Mimi basi siwezi kwenda. Nikamwambia sio baa, hata kihoteli tuna nini, unajua hata hoteli zipo tu za kawaida hizi. Unaweza ukaenda tu nini tukatulia tukanywa soda soda nini hapo juice nini story story. Yaani tunabadilisha mazingira tu yani ile kidogo na ya kwenda kupiga pigia story tu zingine tuangalie angalie na mazingira tofauti tupate idea. Si unajua sio kila siku tunakaa tunaangaliana na TV nini kubwa sio poa. Afu ndo inakuwa ni vizuri yani na upendo unazidi kuwa mzuri. Naambia basi poa. Twenzetu. Mzee mzima tukaenda tu fresh kuna hoteli moja tu nzuri. Fika tukatulia. Hoteli ya Kiafsa. Tulia na nini basi pale kweli kaagiza. Kaagiza vyoda pale. Kuagiza na kuku kuku hizi. Unajua ni kula kula vitamu vitamu tu na nini. Unajua tena tofauti na kusema utaagiza si lete bia 5, lete siku ukevanti, lete nini dompo hamna. Vitamu vitamu na nini fresh watu kagonga gonga. Kweli story nyingi zinaonoga nini fresh kama kawaida, tukapata na marafiki pale pale nini bana, wakajuana naye na yeye fresh. Yani siku moja hiyo hiyo kujuana na nini fresh, na wenyewe hawatumii vilevi, ni watu vyakula vyakula na soda soda fresh, tukaenjoy na nini usiku safi safi poa, tukarudi chukua zetu tena taxi tukarudi home fresh, tukatulia. Mimi nikamwambia wewe umeonaje? Mimi ndio nikamwambia umeonaje, lakini hapo tulipo enjoy. Kaniambia safi, na mimi nimefurahi kweli, tumeenjoy. Nikamwambia sasa vitu kama hivyo sio kutoka tu pakati. Umeona kama mimi umenizoesha saizi, sio kutoka tena kwenda bar, sio kwenda kuenjoy tena jikuta sio naruka na mlupo mara mmelewa mara sio nini, hamna. Saizi nimekubali mama, vitu kama hivyo umeona hata mimi nimeenjoy. Umeona sasa kwani umepungukiwa nini? Nikamwambia sijapungukiwa kitu. Nikamwambia basi poa sasa. Unaona hapo uko sawa. Haya bana. Siku zikazidi kwenda hivyo flat, tunaishi vizuri na bibi mkubwa da. Sasa mzee mzima kweli Kuna siku nyingine tena akanambia bana, sasa mimi hapa ndo nataka nikufungue sasa, uso bana. Nakwambia ukweli, tuko mimi na wewe wawili, nataka nikufungue sasa uende ufanye mambo yako wewe mwenyewe sasa, ndo kule shop nini kila kitu pawe sawa. Ah, sawa sawa. Kweli mimi nimemboji zangu tu usiku, sijui sina hili wala lile na sijui. Kumbe inamaanisha alifanya mambo yake wewe usiku kunichukua. Mwisho wa siku mimi nimejikuta tena niko msituni. Iko saa 10 night. Nimestuka tu niko yani kwa sababu nilikuwa nimelala, unajua ile usingizi kuja kustuka usingizini huko kuna kujigeuza, aidha unataka kujisaidia haja ndogo. Kustukia hapo najikuta niko hapo niko msituni tena nimekaa. Hapo kuna msitu pembeni kwa amewasha moto unawaka. Naona watu wamekula mikaniki tu black. Na wengine wamevaa kaniki white. Watu kibao yani, inamaanisha tumedunga ni maana kilinge, ni maana kilinge si moto umewaka, watu wengi sana. Mimi nipo hapo mzee mzima. Kasema ndio. Na yeye nikamwona yeye yuko pembeni yangu hapa na wengine wengi huko ni watu wana mishemishe zao tu na nini. Ah, fresh. Nikamuuliza vipi? Kanambia yeye sasa kama hapa ndo nakutengeneza vizuri, nishakutengeneza umekaa sawa. Kwa mpaka saizi hapa inamaanisha katika kuelekea mbele mambo yako yatakuwa safi. Basi fresh. Kakaa pale tumekaa hadi saa 11 alfajiri. Ndio kanambia sasa twende. Sasa tunaendaje tena huko? Namaanisha mbona mimi sipeele njia, sijui tunapitia wapi, tunaendelea wapi. Akanambia tulia, akanishika tu mkono hivi. Hivyo nishika mkono, tukapiga hatua 2 3 4 5, nikajikuta niko home. Tuko naye ndani. Fresh, tulia nini? Pale ndichi kuna dawa kanipa bana, chukua hii hapo, weka kwenye maji, nenda bafuni kaoge. Fresh. Kwa nishati chanja chanja kila kitu, yani mwenyewe shamaliza kila kitu kazi. Na maanisha ilikuwa ni kubaki tu mwenyewe kuchukua nikiwa dawa kwenye ndoo kwenda kuoga. Kwenda nimeoga fresh, nimetoka fresh baridi. Na nipa nyingine akanambia hii hapa lamba, nipa nikalamba, akanambia sasa nenda kazini kwako. Kweli mzee mzima fresh safi, nikavaa huyo. Tereza zangu jobu na akaelekea zake jobu. La, nimefika jobu mzee mzima usinitania kuta wateja hivi. Kwanza wengine wananisubiri nje. Mzee fungua nini kwanza walete. Piga sana bao. Yaani niliamana niliuza kuanzia asubuhi mpaka ile 12. Yaani mpaka naambia muda umeisha 12:30 saa 1 kasoro. Ile nikia saa 1 yani jamani muda umeisha inabidi ni close. Kwa sababu na kesho tena utakutana na wateja wengine, nikamwambia kesho tu jamani. Nika close nikaona da kurudi da. Kakuta mama mwenyewe ajaja da, nimekaa ndani na hesabu maokoto ile na hesabu maokoto naweka mahesabu maokoto na yafunza fresh, kaweka fresh maokoto nikatulia. Mara mwisho wa siku bi mkubwa huyo hapo. Bana fresh vipi poa nini salamu alaykum wa alaykum salam mambo poa nini safi safi safi. Haya. Kwa story vipi? Nikamwambia ise nimekubali bi mkubwa ni safi safi mama mtu. Yaani safi safi safi. Uko sawa? Nikamwambia niko sawa kabisa. Safi safi. Sasa zawadi yangu. Nikamwambia wewe zawadi yako ipo tu ni nzuri mama. Kwanza leo unatakiwa kwanza tule kuku. Hapa nyumbani nini nitoe kitu cha kuku napika mwenye vizuri. Kweli mzee mzima nikaenda nikachukua kuku tayari ambayo yule unakuta si unajua wale kuku unakuta ameshachinjwa, amekaangwa kila kitu, nikamnunua pale mzima, kawekewa kwenye nani, kafungiwa kwenye foil mzee mzima, nikaja nao home kila kitu nikanunua mazagazaga nini, kafika nikatoa kitu. Nikatoa na pilau moja matata sana. Sijui mimi mwenyewe mtu wa sotojo kupika pika madini na nini. Nikamtolea na nikamwambia ngoja nikuonyeshe mkono wangu kama mimi mwenyewe ni mtu fulani, nimekaa sana hadi magetoni nini, najua hivi vitu. Katoa kitu. Yes, katoa kitu kikanukia kweli yani wewe hadi mtaa ulielewa. Na uso bana fresh hapo nikanunua na majuice juice pale fresh. Tukala tuna enjoy huku tuna fly nini kwa na bimkola na nini fresh. Safi. Kaisha hiyo day kesho yake. Kaamka tena nikaingia job kama kawaida nini fresh, nikanagonga sana wagonga sana piga sana hii za uso. Kweli nikarudi tena mzee mzima maokoto kutaza na tunza zangu yani mastoko kama kawaida na nini fresh safi safi. Kesho yake tena nikaamka da na mzigo ulikuwa umepungua pungua store pale na nini shop, nikaona nikabidi nikaenda kaongeza tena na mzigo mwingine nikarudi yani safi safi. Nyamwezi maisha kawa ni dua sasa hapo safi safi kawa yes. Ile walete. Tulia tulia na mama mtu mwenyewe yani enjoy yani fresh. Sasa mimi nikamchomekea da. Kaambia mama mtu sasa hapa tungepanga kwa nini mpango fulani hata wa kitu cha ndoa na nini, sasa ndio ikawa sawa.
Sababu hata sasa hizi mimi naona maisha yangu yamekuwa safi, yani nimefurahi. Alafu na katika nikiwa naenda zangu job siambiwi hata mambo ya sura ya paka wala nini sura ya nyau wala nini, kwa mawazo ameshaniweka smart smart. Hata wale washikaji ambao walikuwa wananiambia mwanangu una sura ya nyau sio na nini, hamna. Sura ya paka hamna. Yaani sasa hizi safi safi, kwa nitoa makunyanzi yote nika smart. Kaona sana hapa dua. Na nini sasa katika mipango sasa ya ndoa hapo nikamwambia dabu mkubwa hapa sasa kweli tutoe kitu cha ndoa. Akanambia basi haina tatizo. Itabidi ni kama sisi waite sasa, kama mfano shemeji, anko, bi mkubwa, dingi. Akanambia mi baba mama wote walishaga fariki, ila waliopo ndo hao nakwambia shangazi, mjomba, kaka, dada na wadogo zangu. Kaambia sawa, wote wakienjoy na nini, sina mama wadogo hapo. Akanambia baba dingi wadogo si wapo. Fresh tufanye hivyo kwa sababu mpaka saa hizi mimi mwenyewe ni uhakika shatunza tunza vimaokoto vyangu, najua hata sherehe itahusika fresh. Kanambia basi poa bana, ngoja basi hapa tu arrange lini. Akanambia iwe weekend weekend, nikamwambia weekend weekend ndio kufanye kikao. Nikamwambia kikao weekend weekend ndio kinakuwaga kizuri. Tutafanyia wapi? Kayadiana bana, tufanyia wapi? Kwenye hoteli moja tu nzuri. Ah, basi poa. Haina noma, hoteli yenyewe sasa inabidi tuicheke. Ah, itakuwa ni lini? Weekend ya lini? Kwa weekend inaanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Akanambia hamna siku ambayo hatuendi kazini sana sana ni Jumapili. Tufanye Jumapili kuanzia tu saa 5 hapo asubuhi, saa 6 fanye kikao hadi saa 12. Haya poa, fresh. Jobu siku yenyewe mara kwa ile asubuhi Jumapili hiyo hapo asubuhi. Na tukaanzia tu kwanza pale pale Omboi, kwa sababu ilibidi wavutie waya, kuvutia waya kwa amekuja pale pale home, wote tumekutania pale home. Fresh, ikabidi pale home kwanza kipiko kitu tu cha uhakika. Pikwa kitu vya uhakika pale, wakawa wameshughuli. Unajua tena shughuli ya nani? Ya mambo ya ndondo, akapika pika pale fresh safi safi wote nini. Mzee mzima mimi niko kwenye dari moja matata tu pale Balagashia kibabe, utulivu wa kutosha, kuna cheki chupa tu pale fresh, mara utulivu, mara story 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 story, mara tukaelekea hoteli hiyo. Fika hoteli hiyo, ndugu na jamaa wote tumeelekea, tulichukua tu taxi pale kama 4 hivi hadi pale hoteli. Fika hoteli nini safi, tukatulia. Tulivu wa pale nini, kusikilizia sikilizia pale watu kwetu, tukajoin, tukatanda maji makubwa, juice juice nini fresh. Kama kawaida. Sasa nikaona kwa sababu na mimi mwenyewe inabidi nivimbe nionekane kweli kidume. Kwa charaza na kuku kuku zile za kukaanga kaanga yani. Na viazi mviringo pale vingi vingi. Yani sotojo sotojo zilisambaa tu pale fresh. Kikao kake kinaendelea kusemewa. Bana mmependana, sisi tumependana. Sasa kama wife, unajua sisi Waislamu mwanamke ndio anataja mahali. Mwanamke ndio anataja bana mahali ni shilingi ngapi. Wife mwenyewe anajua kabisa kwa tushaongea naye kila kitu, afu na yeye mwenyewe tena kule anajua kabisa mimi mpaka nitakuwa mahali akinitajia, na maana hiyo safi safi ambayo naweza kuitoa, sija kataja mahali ambayo mimi jamu. Kweli yeye mwenyewe anaelewa kila kitu, akataja tu pale mahali fresh, wajomba ni wakakubali, mmekubaliana, baridi baridi ya siku ya ndoa siku gani? Mwezi kadhaa. Mwezi fulani utakuwa ndo ndoa na nini, safi haya sawa, fresh, tukakubaliana na tukaenjoy pale sherehe safi safi. Poa. Fika saa 12:30 hiyo saa 1 toka mule karudi nyumbani, kurudi nyumbani pale sherehe, yani tuna enjoy tuna fly kila kitu ni safi safi tu. Tukawa pale fresh, wakasambaa wakusambaa na nini fresh kila kitu poa poa poa, wakasambaa, tukabaki pale na mdogo wake mmoja Vinari sema, bana mimi dada leo nalala huku kwako na nini fresh. Tukawa tumebaki naye pale safi safi na nini poa, ndo tukawa tumeishi hivyo nini fresh. Kesho yake mimi nikaenda zangu job hiyo Jumatatu, na yeye akaenda ameenda job, amemwacha mdogo wake pale home. Kezangu job fresh kama kawaida yangu nini safi safi, piga tu hela yani mlango umefunguka saizi uko wazi, yani ni kuangua maokoto tu fresh safi safi, chukua hela zangu safi safi na nini, mwisho wa siku Mungu akajali bana, ndo hivyo. Mara kuna huku mzee mzima, mara tukaendelea kama baada ya kupita wiki mzee mzima tena nikaa nimesahau sasa, nikasema yani sasa kujisahau, sijua tena sherehe, unaona maokoto ninayo sasa. Sasa nini bling na nyuka mnyamwezi nimetuna, nikaona usinitanie sasa leo da. Mara simu ikaita wabishi, na kumbe waliona mambo ya ndoa yangu na nini, wenyewe walishuhudia, waliambiwa ambiwa, wakaniambia mwanangu sana kuna kikao chetu, kuna sisi njoo. Sasa tunajua kikao cha wabishi, nikasema fresh ngoja nende. Katika kwenda fresh nikakuta wako baa. Ba mara da nikaona sana. Unajua huwezi kuwatoa sasa kama utumii kitu wana usiwatenge watu join.
Ka join pale fresh, salute story nini story, watu wamesambaza mabia yao na nini. Hiyo 12:30 hiyo hapo inaelekea saa moja moja. Sasa nikaona muda wangu wa kwenda maskani. Ya kule maskani saa hizi mimi siosheshi vyombo kwa sababu wala sifui, sioshi vyombo, sifanyi kwa sababu kuna mdogo wake. Na leo ni siku ya tatu yupo. Na Mungu anichelewe chelewe bana na mimi kwa nini nini. Alafu kwanza hawezi akisema eti nioshe vyombo mbele ya mdogo wake tena ni jamu. Kwa hiyo inabidi nisikilizie. Na wala nipike mbele ya mdogo wake. Sikisikilizia mzee mara saa moja moja hiyo. Mara 1:30, mara saa 2 tamaa. Nikaona usinitanie. Ane. Nige na mimi bia mbili hapo. Ana kageza bia mbili, mara nikagonga ya kwanza. Mara ya pili, we system niongeze mbili. Mara nne. Nikaanza kusikia zzzz. Nikaona yes. Hapa hapa. Sasa amsha amsha, nikasema tena leta mbili. Inaelekea saa 3 hiyo night. Kagonga tena leta mbili tena. Saa 4. Kuna usinitanie. Hapo ndo nazidi kuwaka, nasikia raha sasa. Unajua tena ukianzisha bia, ukianzisha moja inaita zingine. Nikaona usinitanie. Naona tena wenyewe bana wakupe mbili. Wakupe mbili. Usinitanie wala saa 7 night. Nikaona usinitanie. Huku na huku unajua tena ukishatinga ile bamedi zinapita pita na milipo milipo, nikaona usinitanie, macho macho ameshaanza kuwa na wenge jazz wera son. Mara we njoo. Kaita nini pisi ikaja pale, he nieleze vipi? Safi, kaa hapa. Ikatulia nini kwa fasi, wakupe bia, mara walete. Sidusko ninalo maokoto ninayo hakika. Kweli walete vitu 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 mara ngoma 9. Sasa mimi nanyanyua hapo twenzetu lodge na nini sana fresh. Kwa hiyo naambia jo, oh utanipa 20 tu, 20 baridi poa, twenzetu. Chukua kitaksi nikawaga washikaji mara lodge. Lodge mzee mzima kufika lodge. Kufika lodge nimesikilizia lodge mara kuna huku. Mara mzee naona tena yule, mimi nimeenda kuoga kwanza, nimeenda kuoga kurudi kutoka yule demu shavua nguo zote, lakini da, mbona sura yake kama paka tena, ana sura ya paka huyu demu vipi? Demu ana sura tena ya paka. Kono usinitanie, huu ni nini tena? Au ni maruwe yangu tu niko tungi? Una sura ya paka hii. We vipi? Safi, ila sura ni ya paka nini? Kono usinitanie. Hiyo 9 10 11. Mi bado sijagusa kwa sex wala kunini. Kwa sababu naona mbona ana sura ya paka bado, yani tena moyo, mapigo ya moyo yamestuka. Na ile appetite yote ikakata na hisia ikapotea yote ya mapenzi. Da, nikaona usinitanie. Da, sio ana sura ya paka tena. Nikaona hamna. Hiyo 11 hiyo. Nikaona hamna. Oya we vaa bana nguo zako. Sikukimbia nini, nikapata ujasiri kumwambia tu vaa nguo zako. Au sio bana. Fresh mzee mzima na mimi nikajikoki nini madini yangu, nikatoa 20 ile nikamgia shika hela yako hapa, nafungua mlango nikamwacha humo, nikala zangu kuona huyo. Kwa upuka hadi kwa bi mkubwa. Fika nikagonga 11 12 kasoro kugonga. Nikaingia, hakunisemesha kitu chochote, nikaingia, nifungulia, nikaingia ndani, nikafika. Nikavua nguo zote na mimi nikalala. Bado na ile hangover, sana ile hangover afu na tungi linasikika kwa sababu sijalala, sijapigwa mswaki wala sijasukutua. Haiguna tu. Nikasikilizia hadi kumepambazuka hiyo moja moja saa mbili mbili ndio kunyanyuka sasa hiyo. Kwa hata sasa hapa mzee. Yaani bado na uchovu ule kwanza, hangover ya ile kitungi. Bado na stress ya kuwaza kule kilichonitokea. Afu na huyu huku naona anaambii kitu yani fresh tu ana enjoy. Nikaona basi pangu nikakamua tu nikapiga maji tena fresh. Kubadilisha nguo nikavaa safi, nikamuaga fresh nikaenda zangu job. Mzee fresh nikafika job kwa nini fresh maokoto kama kawaida na nini, maokoto kama kawaida kama kawaida. Fresh nikatoka, ana kurudi tena Mnyamwezi, narudi zangu jioni, namkuta kuna mdogo wake pale. Mdogo wake bado tuko naye yule shemeji yangu. Akanambia da. Yani akaambia yani akacheka yani wewe da ise. Mjo kanita chumbani kule, si unajua tena huyu shemeji yangu mdogo asikia, kanita chumbani akanambia hivi wewe tatizo lako ni nini sana? Kwani mimi sikulizishi? Kaambia mna unanilizisha tu. Hasa kama mimi nakulizisha, Kwa nini unakuwa unaenda kufanya hayo mambo na wakati nimeshakukataza toka awali, toka hapa nyuma hapa nimekukataza hayo mambo, nikakuelewesha kila kitu, nikakupa na masharti na mambo yako mpaka sasa yanaanza kunyoka. Tunataka kufunga ndoa. Nini tena ambacho kinachokusibu jamani? Umekuaje? Ah. Haya sasa, saizi umemchukua mwanamke umemwona. Umemuonaje? Umefanya nini mapenzi? Kaambia hamna. Alikuwaje? Nikamwambia nimwambie ukweli, nikamwambia alikuwa na sura kama, nilimuona na sura ya paka tu, nilimuona kama paka. Na wakati alikuwa ni mzuri paka namtoa kule bari kwa yuko sawa. Ambia hiyo ni bado sasa umeona sasa ni hivi. Kila mwanamke utakaye kuwa unamchukua huko ndani naye huko kwenye mapombe yako, unamchukua matakataka yako huko. Ukienda naye tu beti anageuka kuwa paka. Atakuwa ni yani wewe na maana labda hata ukilala naye ni paka, utakuwa unalala na paka. Na uwezo kwa sasa, na kama ni hivyo utalala na mwanamke hata ukienda kule uume wako utasimama. Sasa ngoja nikukomeshe sasa. Kumbe unaona usikii, umejisahau eti. Yaani wewe utakufanya vibaya wewe. Ah, mzee mzima kweli ile biti nikatulia. Hilo biti ni baya. Nikamwambia nisamee, nikamwomba samani, nisamee sana, nikamwomba samani, samani, samani. Akaniambia sasa ni hivi. Unijui eti. Kwanza penyewe kwanza nimekuona imani tu, nimeona ni aibu kwa sababu kuozesha vyombo na kufulisha nguo, kwa sababu huyu hapa yupo mdogo wangu, nitakufanyisha kazi mbele ya huyu mdogo wangu eti. Unisahau. Ah. Kaambia nisamee tu bana, nisamee usiniaibishe, nisamee na kuomba nisamee na sitarudia tena. Basi akanielewa. Akanielewa katika msamaha fresh, nikatulia. Katika kutulia nikatulia zangu mzee mzima. Tulivu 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 hivyo hivyo, nikaenda job narudi safi safi tu, na siku zinazidi kwenda utapo nasubiria ndoa sasa. Kwa vitisho kama hivyo nikaona da, sasa hapa kila mwanamke ninayotembea naye lazima ageuke kuwa paka. Kila mwanamke ninayotembea naye anageuka kuwa paka. Na mimi na hata kupita pita kwenye mapombe yangu kwa nenyewe ni jambo. Maana masharti ndio ndo niache pombe kila kitu. Sasa nifanyeje? Na kweli pesa nakuwa nazo, shindwa kuenjoy zidi. Sasa mimi kitu kingine kinachoniumiza kichwa, nakuwa na skuti mimi mwenyewe naona da, sasa huyu si nitafute tu yani binadamu mwenzangu ambaye uko sawa amekamilika kama binadamu. Naona kuishi na jini, maana hata hiyo ndoa yenyewe naiwazia na maana itakuwa ni ndoa gani? Haya, na jini kama jini kuishi nao kwanza ndo masharti yenyewe kama haya. Yaani nawaza sana kumwachana nao, nitajiachaje? Hapo ndo na skuti mimi katika brain yangu. Chani nao nipate binadamu mwenzangu tu. Najua nikipata binadamu mwenzangu nitaenjoy kwa sababu najua huyu ni binadamu mwenzangu kama binadamu. Sasa huyu ni jini. Jini sasa. Ah! Hapo ndo na skuti. Na bado nikiwaza na kale ka shemeji kangu kako pale home bado. Da! Sasa inakuwaje? Hapa nakuwa nawaza sana mambo, nakuwa nashindwa, nawaza na kuwazua. Basi poa, ndo hivyo. Nikaenda zangu job kama kawaida, narudi fresh kama kawaida, bado kashemeji kangu kapo kananipiga piga company ile mambo kuosha vyombo na kupika fresh. Safi. Nilikuwa tunasubiria sasa kitu cha ndoa hivyo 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 hivyo, tunaenda tunaenda paka nani, tunaenda hivyo hivyo tunasikiza, lakini sasa mimi bado tuna doubt sana. Nakuwa na enjoy ndio nani katika ile life, lakini yale maisha nakuwa design kama vile sijalizia kabisa, kwa sababu yule ni jini, nitakuwa nipate binadamu mwenzangu tu kabisa. Unajua ukishapata binadamu mwenzangu ta enjoy na binadamu mwenzako lazima mtaelewana, mtaendane, so hayo yote hawezi akatokea. Mara kwenda na guest tu mwanamke anageuka kuwa paka. Hawezi akatokea ukiwa na binadamu mwenzio. Sasa ndo kama hivi yani, sasa hapa namuwazia. Nakuwa ndio na enjoy niko naye, lakini namuwazia. Nimpige chini tu, nampigaje chini? Kwa sababu kila ninapoenda lazima nifuatilie. Kila ninapopita hivi lazima nifuatilie. Sasa nafanyaje? Hapo ndo napo skuti mzee mzima. Na bado inawaza na kuwazua. Lakini poa, kadri ninavyozidi kwenda bana, mi akili nyingine ilinipata ya kusema kwamba hivi au nirudie tu yale mambo yangu tena kunywa kitungi. Nipite zangu tu huko kwa huko nini kitungi nini huko kwa huko nini, nijikute hata nimepanga zangu tena kigeto kingine, aiza ni vipi? Na yenyewe tena najua nikirudi tena nyuma nitakuwa ni yale yale, nitakuwa tena nimeharibu tu pia hiyo hela yangu, na lazima atanifuata tu kunirudisha tena home. Sasa hapo ndo nawaza na kuwazua tena pia. Maana ishapigwa pini. Hii unaambiwa umeshapigwa pini, na maana cha nenda rudi, yani kama vile unapiga tu, unakuwa kama gym unakimbia, na maana upo hapo hapo. Huwezi kwenda sehemu nyingine tena. Tayari umeshazibiwa milango yote minne. Basi poa. Ndio hivi inabidi tu kuendelea kuishi naye nini, mle mwenyewe anaenda zake job fresh, anarudi kama kawaida, tuna enjoy. Sasa nawaza kitu kingine tena. Kuna kwenye kuzaa pia, kuzaa kupata mimba.
Kuzaa atazaa jini, hawezi kuzaa binadamu kama mimi. Hiyo na yenyewe pia inaniumiza kichwa. Hiyo yenyewe inaniumiza kichwa sana. Kwanza huyu lazima atazaa tena atazaa jini na mwanamke, yani ni bora kupata mwanamke wa kawaida ambaye ni sasa yani nikifika hapo na maanisha hata ndoa yenyewe nikifika hapo na inaiwazia ndoa. Ndoa inabidi iwe ndoano tu. Unajua nikimbie iwe ndoano. Sababu nikikaa hii ndoa sijaielewa. Kwanza jini kama jini. Yaani unajua najistukia sana. Kwanza mimi roho yangu ijalizia sema ndio hivyo kwa sababu amenipiga pini. Yaani niendelee tu kukaa naye ndio hivyo ili nikamilishe na mimi mambo yangu ya kukusanya maokoto. Kija kwa sawa next time nitajitahidi mimi nikimbie tu. Nitakimbia hivyo hivyo, najua sitakimbia mbali lakini nitakimbia tu. Live kabisa. Omba msamaha, nimeomba msamaha kama nielewa na mimi nimemuelewa, nikasema basi sawa kama kawaida. Tukaendelea hivyo hivyo, naenda zangu job narudi kama kawaida, na yeye pia anaendelea kwenye kazi zake. Bana hivyo hivyo tunamshukuru Mungu, mambo yanaendelea na kwa mazuri. Bado akana niamshamshana. Bwana unakumbuka kabisa nitakuwa tufungie ndoa bana. Elewa kama hivyo, nikamwambia sawa. Mwisho wa siku da. Poa, mimi nikaa nimeenda zangu job nimerudi, naye ametoka zake kazini fresh huko kutore. Nani shemeji yangu akapika pale chakula vizuri. Pika pika mpika fresh, amevisha, ametenga kwenye meza. Tukakaa tuka enjoy pale, tukawa tunakula. Tumekula, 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 tumekula msosi. Tumefika katikati pale sasa kwenye kona tunakula kula na story tunapiga. Wote tuko watu watatu, mimi, shemeji yangu na wife kama kawaida. Fresh. Huyo mara shemeji yangu akaomba maji pale, akapewa kwa kaminio kwenye glass. Tena mimi ndo niminia kwenye glass yake fresh akanywa. Mekaa kidogo pale dakika 0. Huko story kwa napiga na story tena nami na wife wangu. Kuja kuangalia tena pembeni vile namuona shemeji yetu hayupo. Shemeji yangu yule hayupo.
Yupo.
Yule shemeji yangu yule sasa. Akawa amepotea ghafla. Kona au ametoka nje, nikamuuliza, "Oya, vipi wife? Mdogo wako ametoka nje au ameenda? Mbona sielewi?" Akanambia alikuwepo hapa hapa, labda ametoka nje. Tukakaa.
Mhm.
Tuendeleza kula, kula mpaka tumaliza kula. Tumekaa pale tunaangalia angalia TV masinzoni pale na nini, sikilizia sikilizia, mara mtu hatumuoni.
Mm.
Saa 5, saa 6 nikamwambia vipi tena? Kumbe yule wife anajua kabisa huyu tayari katika signal zao anaelewa huyu ameshapotea, amesharudi, ameenda home.